Ambayo nimeitafsiri juu ya matumizi mabaya ya madaraka, chanzo chake haya yote ni nini? Chanzo chake kwangu mimi naweza nikatoa kuna vyanzo vingi sana, lakini mimi nimeainisha chanzo ambacho nakiona kama ndiyo tatizo kubwa sana ndani ya nchi yetu, na tatizo hili linalopelekea matumizi mabaya ya madaraka, yani abuse of power, ni kuwa na nchi au jamii ambayo haina mifumo imara ya utaasisi, bali inakuwa ni nchi ambayo inafuata utashi wa viongozi. Unapokuwa na nchi ambayo haina mifumo imara ya utaasisi, tafsiri yake nini? Nikizungumzia mifumo imara ya utaasisi, nazungumza strong institutions. Strong institutions ni kama nini? Strong institutions ni kama sheria imara, katiba imara, political culture, tamaduni ya kisiasa ambayo tunayo, social conventions na imani na namna ambavyo jamii inaamini. Sasa unapokuwa na sheria ambavyo zinatoa mwanya, katiba ambayo inatoa mwanya kwa watu kutumia utashi wao, kuwa na sheria na mifumo ambayo inatoa mianya kwa watu kutumia utashi wao badala ya kufuata taratibu, hauwezi kuepukana na matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu unapokuwa na sheria, katiba imara, political culture imara, inasaidia kushape tamaduni au political behavior ya watu na kufanya watu wafuate utaratibu na sheria zilizowekwa. Sasa Tanzania, nchi yetu hii, ukisoma ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a, b, c na d, inataja kuhusu mamlaka ya watu, inataja wajibu wa serikali kwamba mamlaka yatakuwa kwa watu, serikali itawajibika kwa watu, serikali itastawisha maisha ya watu. Hii ibara kwetu sisi Tanzania haikutengenezewa misingi imara ya utaasisi ili viongozi waone wananchi ndio kila kitu ndani ya nchi. Tungekuwa na misingi imara, hii discretions, uhuru wa kiongozi kufanya anavyotaka usingekuwepo. Nitatoa mifano miwili mitatu. Nikizungumza katiba yetu, katiba yetu haina misingi imara ambayo itaondoa matumizi mabaya ya madaraka. Namba moja, mfano unazungumzia kuhusu jeshi la polisi. Mfano, jeshi la polisi hili limekuwa likituhumiwa kufanya arbitrary arrest. Mtu anaenda kukamatwa tu, hajulikani kosa lake ni nini, anawekwa ndani. Sasa polisi wanakuwa wanatumia utashi zaidi kuliko kutumia sheria na taratibu zinataka nini. Na kwa sababu katiba yetu na misingi yetu ya kisheria inatoa gap kwa viongozi kutumia utashi wao, kila mtu anatumia utashi. Anayetakiwa kutenda haki anatumia utashi. Anayetakiwa kuchukua hatua dhidi ya waliovunja sheria anatumia utashi wake. CAG report ikitoka, takiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, wanaotakiwa kuchukua hizo hatua wanatumia utashi. Aya, njoo kuna separation of power. Mihimili yetu mitatu ina nguvu kiasi gani katika kulinda hawa viongozi wasitumie madaraka vibaya? Njoo angalia mahakama. Nani ambaye anafanya uteuzi wa hawa majaji? Ni rais ambaye anatoka kwenye muhimili uwepo, anakuwa part and parcel. Aya, angalia bunge, kuna parliamentary supremacy ya namna gani ya kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanatekeleza wajibu kwa kufuata sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza this time kwamba je, tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa nitasema hatuna mifumo imara ya utaasisi.